Yeah, of course tupo na MC Olivia. MC Olivia ni moja kati ya ma MC wanaofanya vizuri sana ndani ya Tanzania na tutapiga naye story kadhaa kuhusu miiko ya UMC ni ipi. MC, mambo?
Poa, mambo.
Umependeza?
Nashukuru Mungu.
Au ndio unajipamba mwenyewe?
Bwana we, homa ya nani hiyo ya mlima Kilimanjaro? Ndio.
Na ulipanda mlima Kilimanjaro?
Kwa kweli nilipanda na nimefanya vizuri, nimefika kituo cha Gilman's. Ndio.
Na ilikuwaje?
Kwa kweli ilikuwa ngumu, lakini ilikuwa nzuri. It was one of the most adventurous adventure ambayo nimeshawahi kufanya. Ndio.
Pengine tunahitaji kufahamu ama ungependa kutuambia kuhusu miiko ya kuwa MC ni ipi?
Niseme kama unataka kuwa MC mzuri, kwanza ujielewe, ujitambue, lakini pia upende hiyo fani. Ukishapenda lazima utaconcentrate nayo. Lazima uwe na adabu, uwe msikivu mzuri, kwa sababu ni lazima utajifunza kwa watu ambao wametangulia. Ukiwa umejifunza vizuri, uweze kusikiza wateja kitu wanakitaka, alafu uweze kudeliver, uweze kwenda na muda, basi umefika.
Na pengine mna chama chenu?
Chama chetu ni chama cha Washereheshaji Tanzania ambacho tumesajiliwa, kinaitwa SAA, Sherehe Arts Association. Sisi tuko chini ya BASATA. Kwa kweli ni chama ambacho kinajumuisha washereheshaji wote, wapishi, wapambaji, ma DJs, wapiga matarumbeta, ma MCs, ya. Ni watu ambao tunaaminika, tumesajiliwa, tunalipa kodi, kwa tunafanya vizuri kuliko wale ambao bado hawajasajiliwa. Ni chama kizuri sana.
Na kuna wengine tunawashuhudia kwenye shughuli mbalimbali nao wakijiita ma MC. Hao wote wanakuwa wamepitia kwenu ama wengine wanakuwa wanachepukia tu huko kwa huko?
Of course hata sisi hatukuanzia kwenye chama cha Washereheshaji Tanzania, na wengi wengi bado hawajajisajili, lakini sisi tuliona umuhimu wa kujisajili kwenye chama cha SAA kwa sababu kwa sasa hivi kama tunavyoona watu wa TRA wanatufuatilia, tukaona ni vyema tusajiliwe kwa sababu hata kama kuna tatizo lolote limetokea, wa SAA wanakuwa answerable kwetu sisi, yani kwa wateja. Hivyo basi na washauri pia ambao bado hawajasajiliwa, hawajajiunga chama chetu, basi wakaribie na kwa vizuri zaidi. Ndio.
Na sasa hivi mnafikia idadi ya wangapi?
Na tuko zaidi ya 200. And not sio Tanzania nzima, sasa hivi tuko Morogoro, Dar es Salaam kwanza ndio head office, tunao Morogoro, lakini tunaanza kupanuka zaidi, tunaanza mikoani, Mwanza, Arusha, Dodoma, yes.
Tanzania nzima.
Ndio.
Moja kati ya tukio ambalo lina trend hivi karibuni ama hivi sasa ni kuhusu huyu ambaye pia naye anajiita MC Menina. Mnamfahamu?
Ninamfahamu, ndio.
Ni moja kati ya ma MC ambao wapo katika chama chenu.
Niseme kwamba ni MC ambaye anachipukia kama sisi ambavyo tumeanza. Sijai kukutana naye ana kwa ana, lakini ni mtu ambaye nilikuwa binafsi nilikuwa ninamfollow kwa sababu nilikuwa napenda mavazi yake na the way anavyoapia kwenye kazi zake. Lakini binafsi kama kazi sijai kuona, lakini one of the best followers ni mimi. Nilikuwa napenda anavyovalishwa na Big Fashions kama sijakosea. Kwa hiyo nilikuwa namjulia kupita tu kwenye mitandao. Ndio.
Na tumezungumzia kidogo swala la maadili ama swala la miiko ya UMC. Labda pengine hichi kinachoendelea sasa hivi katika mitandao hii inahusu vipi katika chama chenu cha UMC?
Sisi kama chama cha SAA hatuhusiki kabisa kwa sababu sio mmoja wetu. Lakini kama washereheshaji of course lazima tuumie. Lakini pia tunasema kwamba yule, mimi binafsi naongea kwa mwanamke mwenzangu, ninaumia, ni mdogo wangu. Ni kitu ambacho niseme ni bahati mbaya labda kimemtokea. Wengine wanaweza kusema makusudi, lakini tunasema ni love, ni mapenzi. Sometimes ukiwa uko ndani ya mapenzi sana unaweza kufanya kitu ambacho hukutegemea. Lakini pia nashauri sisi wanawake, especially wanawake, tuangalie tunaibuka sababu ukishakuwa MC ni mtu ambaye unajulikana, unasimama mbele ya watu. Kama mimi najulikana na watu wengi kuliko mimi ninavyowafahamu. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu tutakuwa tunatamani kufanya, lakini tusivifanye kuweza kulinda majina yetu. Ndio.
Na pengine sasa mnatoa ushauri gani ama wito gani kwa hao ambao wanachipukia sasa na mwisho wa siku wanaharibu mambo kama haya yanakuwa ndivyo sivyo?
Watufate sisi. Watufate sisi, watusikilize, tumeanzia wapi na tumefikia wapi. Siwezi kusema nimefika mbali, lakini nimefika mbali kuanzia nimeanzia. Kwa hiyo wasikivu, wajiheshimu. Ukijiheshimu tu basi umetoboa. Hamna kitu chochote, kazi yoyote iwe benki wapi, ukiheshimu kazi yako, ukajiheshimu mwenyewe, utafika mbali. Kwa watu wanaochipukia wajifunze kutoka kwetu, watusikilize, watafika mbali. Ndio.
Lakini pengine tukio la namna hii sio kwamba linatengeneza picha mbaya sasa kwa ma MC wa Tanzania ambao pengine tulikuwa tunawazoea wako katika njia yenye maadili.
Of course, wanasema samaki mmoja akioza ni wote, lakini Binadamu ni binadamu, anajua jipi zuri lipi baya. Ma MC wa kike wengi sana tuseme kama watu hawana confidence na sisi, hawana imani na sisi, tumeshazoea wanaume, MC wanaume. Lakini kwa sasa hivi MC wa kike tunaenda vizuri. Kwa hiyo niombe basi wanawake, binti ambao mnakuja, msituharibie sisi ambao tunataka tufike zile target za juu. Hivyo basi ndio hivyo kama nilivyosema, ni kujiheshimu na Watanzania wajue hii ni bahati mbaya imemtokea, lakini sisi ambao bado tuna wapenzi, tuna waume, tuna wachumba, tuwe waangalifu na vitu ambavyo tunavifanya just for the sake of love.
Ni maneno ya MC Olivia anakuambia kwamba ni bahati mbaya imemtokea. Basi endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com na kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo, nikiwa na MC Olivia, ripota yako Mikandaba nyuma ya kamera akiwa Dala.